Bwana asifiwe. Ni neema ya Yesu tu ambayo imetustahilisha tena kuiona siku hii ambayo ni ya mwisho katika muda ambao ni wa semina yetu. Na mimi nimshukuru Mungu kwa ajili yenu nyote na kwa bidii nyingi ambazo mnazifanya katika kujenga ufalme wa Mungu na katika kuwa chumvi na katika kuwa nuru. Ni swala muhimu sana kwetu sisi ambao tumeokoka, tuwe radha, tuwe chumvi wa ulimwengu ambao hauna radha, bila kutegemea matazamio mengine yoyote ambayo tunaamini Mungu anajua kwamba tunayahitaji. Unapokuwa chumvi, siku zote usitegemee sifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na tafakari siku moja, kwa nini Yesu ameniita mimi chumvi, kabla nikimshukuru Mungu kabla sijaleta neno kwako. Nikakutana na mama mmoja amevaa kanga inaongea, alafu imevaa uhusika wa chumvi. Anasema, maskini chumvi, sina sifa mchuzini. Nikaitazama, nikajua Roho Mtakatifu anaongea na mimi. Kama Yesu amesema mimi ni chumvi, na ile chumvi ilikuwa inaongea. Siku zote unga mchuzi utakavyounga, vikorokoro vyote, hamna chumvi, hauliki. Sasa hata kwenda kuomba kwa jirani utaomba, ukishaweka kwenye mchuzi hauwezi kusema chumvi tamu, utasema mchuzi mtamu. Usitegemee kusifiwa kama unataka kukoleza ladha kwenye ulimwengu, kama unataka kufanya ulimwengu usioze. Katafakari na mambo mengine ambayo chumvi inabeba. Tusitake majina makubwa, tutake kufanya kazi ambayo Yesu ametutuma, kwamba tunaonekana au kwamba hatuonekani, tunasifiwa au hatusifiwi. Sisi tunachotaka Yesu apate matokeo anayoyahitaji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hasa napoongea hivi kwa NLC, ni watu muhimu sana, muhimu sana. Tulikuwa na somo, nilikuwa nimesoma maeneo mawili, lakini naomba jioni hii nisome eneo moja la Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 10 ambao unasema, na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja. Somo lilikuwa na kichwa kinachosema Yesu yuko malangoni. Nikasema kwa kichwa hiki ni kipana sana. Ukitaka kuangalia matukio yanayotokea kwa sababu ya unabii ambao ulitabiriwa kwamba mambo kama haya na haya yatatokea kuwa dalili ya Yesu kuwa malangoni, unaweza kushangaa kwamba dakika yoyote Yesu anaweza kutokea. Na yamkini wakati mwingine unafikiri amechelewa kutokea, amesubiri kidogo, ametuongezea dakika kidogo, kwa sababu karibu kila kitu alichokisema karibu kiko wazi. Na nikasema si muda hatujapewa hiyo kuongelea, angalia tukio hili, angalia tukio hili, angalia matetemeko, angalia mafuriko, angalia vita, angalia mahusiano ya mataifa, angalia hiki, angalia hiki, ambavyo vyote vinabeba ujumbe wa matimizo ya unabii. Lakini tukajikita kwenye kuangalia mambo muhimu ambayo Biblia au Yesu au watumishi wengine katika Biblia wanatufundisha namna ya sisi kujiandaa kibinafsi, mmoja mmoja, kwa sababu swala la ujio wa Yesu haliji kwa mkumbo, haliji kusema Waruteri, Waanglikana, NLC, haiji hivyo. Tukiwa hapa duniani tunatakiwa tuwe hivyo, lakini ikisha kuwa mbinguni kuna kitu kinabadilika. Ndio maana nikakwambia uangalie sana uishi ufalme wa Mungu duniani na ufalme wa Mungu mbinguni, kwa sababu kanuni zake au sheria zake zinatofautiana, lakini kwa kusudi lile lile moja la kujenga ufalme wa Mungu. Sasa ni mengi ambayo tulipitia, kama mtumishi amesema yamehifadhiwa, basi utapitia kule, ili muda huu kidogo nishirikiane na wewe jambo au mambo machache yatakayokusaidia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kitu kingine ambacho kitakusaidia katika kujiandaa au kufanya maandalizi yako kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo ni hiki: usikatishwe tamaa na mazingira yanayokana na kupinga uwepo wa Mungu na ahadi zake. Usikatishwe tamaa na mazingira yanayokana na kupinga uwepo wa Mungu na ahadi zake. Bwana asifiwe sana. Usikatishwe tamaa, usikate tamaa. Ukiona kuna mazingira, naamini mnaelewa maana ya mazingira, ni vitu vyovyote vinavyokuzunguka, watu, nini, mwili, kila kitu. Usikatishwe tamaa au usikate tamaa kwa sababu ya mazingira yanayokana na kupinga uwepo wa Mungu na ahadi zake. Ukitaka kumngoja Yesu, hakikisha hakuna kitu kinakufanya sababu utilie mashaka kwamba Mungu yupo au hayupo, anakukumbuka au hakukumbuki, yuko pamoja na wewe au hayuko pamoja na wewe. Angalia kile kinachosemwa kwenye neno, hata kama huku kichwani kwako unapata shida, mwambie ndivyo ilivyo, kwa sababu amesema nitakuwepo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Hata Yusufu angeweza kuwa na mashaka, hata Yusufu angeweza kuwa na mashaka katika mapito yake. Anakataliwa na ndugu zake, anatumbukizwa kwenye shimo, halafu Biblia inaniambia kitu cha ajabu sana, Bwana alikuwa pamoja naye. Nilikuwa nashangaa sana, kama Bwana yuko na mimi, kwa nini anasababisha hawa wanitupe kwenye shimo halafu amenyamaza? Kila mahali Yusufu alipopita kwenye mazingira ambayo yanamfanya ahisi kwamba kama Mungu ameniacha, Biblia inasema Bwana alikuwa pamoja naye. Lakini ukiangalia kinachoendelea huko nje ni kama kinamsuta hivi. Sasa hali hiyo watu wengi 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 sana waliookoka inawafanya wanatetereka katika maeneo muhimu ambayo Yesu anataka wasimame. Na mimi nitakuonyesha hilo, nitakuonyesha hilo. Kuna maeneo mengi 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 mengine. Kumbuka tumepewa kipindi cha kutazama Yesu yuko malangoni, na hivi vitu vya siku za mwisho vimegawanyika magrupu magrupu. Tunaposema Yesu yuko malangoni ni ujio, kuna siku ya mwisho, kuna ufufuo, kuna hukumu. Sisi tumepewa kutafakari anapokuja ananikutaje. Na jana nikakuonyesha inaongelea maeneo maeneo. Jana tulitazama watakaokutwa hai wana vipande, tumesema jana. Hali hii itatokea, na ni kitu cha kuomba sana, ni kitu cha kumlilia Mungu kibinafsi na kuombea wengine. Lakini bado wenzetu au watu watakaokuwa wamelala nao wanapewa maelekezo. Ndio maana lazima uangalie kama utakufa kabla Yesu hajarudi, ufe kwa staili, usife kiholela. Sasa anasema waliokufa katika Bwana. Sasa kasoma Biblia, kufa katika Bwana ndio kufanya. Usikate tamaa na kufanya ukomedi kama Elia. Mazingira yamemtisha, akakimbia, halafu akakaa kwenye mletemu, akaanza ukomedi. Baba, Naomba kufa, alafu alijua Mungu wake huwa anajibu. Aliposema naomba kufa, anajua nakufa sasa hivi. Biblia inasema akalala akajinyoosha. Ule ulikuwa ni ukomedi, hakuna kifo hapo. Haleluya. Haleluya. Yaani Mungu anachofanya na anachofanya yeye vitu viwili tofauti, lakini kumbe kulikuwa na uoga na kukata tamaa ndani. Jana aliomba Mungu ashushe moto, akashusha. Leo anaogopa mwanamke mchawi. Hayo ni mazingira hatari sana. Usikate tamaa. Dhambi ya kukata tamaa hata shetani hafanyi. Hata shetani hafanyi. Atakushangaa wewe uliye na Yesu unakata tamaa. Kwa lipi? Na kwa nini? Ili iweje? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe ujishangae, mwaka jana umekata tamaa alafu upo. Yaani ujifunzi tu, ulikata tamaa alafu upo. Wacha na vitu vya namna hiyo. Ni hatari kwako sana. Kwa hiyo ninakushauri, nitakupa mazingira mawili matatu uweze kuona kwa nini nasema usikatishwe tamaa na mazingira yanayokana na kupinga uwepo wa Mungu na ahadi zake. Majira tulionayo, watu wengi wengi wengi, yaani dunia tuseme, ukisema kuna Mungu, wengine wanakuona kama ni mjinga hivi. Rafiki zangu fulani walikuwa wananishuhudia, wako mahali fulani wanataka kwenda fulani, gari moja la mzungu likasimama, wakaingia wote watatu, amewapa lifti. Wakaenda wakaenda, walipofika mahali wanashuka, wakafikiri yule ni kama wao, wakaenda mbele, Yesu akubariki, Mungu akubariki. Anasema hakuna Mungu, mimi Mungu wangu ni baba na mama, Mungu hayupo. Lakini hana Mungu ila amewapa lifti. Wanaambia Mungu akubariki, anasema hivyo ni vitu havipo, mimi najua ni baba na mama ndio walionileta huku duniani. Hiyo ndiyo dunia. Kuna wengine wanakiri, kuna wengine hawasemi, lakini maisha yao yanaonyesha kabisa hawaamini kuna Mungu. Hawahofu dhambi, hawahofu vitu ambavyo Mungu amewaonya kwamba ni hatari, hawana hofu kabisa. Hawakemei watoto, hawalei watoto, yani watoto siku hizi Biblia inasema chapa kiboko. Wale walioogopa mtoto anakosa anasema nyau huyo nyau, imeandikwa wapi umwekee mtoto nyau? Na wewe ni Mkristo, chapa, piga kiboko. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia, usikatishwe tamaa, kwa sababu kuna mambo muhimu ambayo yanataka katikati ya mazingira haya uyafanye bila kuyaacha, bila kupunguza, bila kusita. Kuna mambo muhimu ambayo Yesu anataka ayaone unafanya. Anapokuja yanakupa kibali cha kunyakuliwa, yanakupa kibali cha kuwa upande wake. Nikupe mifano kadhaa. Biblia inasema piga mbio kwa saburi, piga mbio kwa saburi. Unatakiwa kuendelea na safari wakati unasubiri. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye wakati unangoja. Waebrania 12, ngoja nianzie hapo. Waebrania 12, Waebrania sura ya 12 ule mstari wa kwanza anasema, basi sisi pia kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa namna kweli, wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando mzigo mzito na dhambi ituzingayo upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Naomba mimi nisisitize sana kuzungukwa na wingu, kufanya hivi, na mimi naongea na watu fulani. Naomba nisisitize sana katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu, katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Na nikipata muda nitakuonyesha, au nilisema kidogo wakati katika Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5, Yesu anaposema yeye ashindaye nitampa mavazi, lakini anasema wala sitalifuta jina lake katika kitabu cha uzima. Ndugu zangu wapendwa, hakuna kitu kibaya na kitakachotufedhehesha sana. Siku moja nilipata kibali, jina langu likaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Halafu katika mashindano, katika mbio, nikakata tamaa. Nikaanza kufanya vitu kana kwamba Mungu hajanipa neema ya kuniokoa. Unajua Biblia inasema Mungu anadelete kitu. Na nisikilize, anapodelete hawi kama hii mitandao ya kwetu. Wakidelete kitu wanasema the message is deleted. Hawakwambii, anadelete, ananyamaza. Halafu huku kwa ufalme wa duniani unaweza ukahubiri, unaweza ukafundisha, unaweza ukatoa mapepo. Kwa sababu kanuni ya ufalme wa Mungu duniani inakubali. Unafanya vitu vinaenda, unaimba nyimbo zinaimbika, unaomba na unaweza ukajibiwa maombi. Kama ni mtu unafuatilia, kasome uvumilivu wa Mungu. Vitu walivyotendewa wana wa Israeli jangwani, unaweza kufikiri Mungu alikuwa anawapenda sana, lakini alikuwa anafanya kwa uvumilivu. Yaani wingu liko hapo, upako, sijui nguzo ya moto, miguu haivimbi, nguo hazichakai, chakula wanapewa, lakini kacheke mahusiano. Kilichokuwa kinafanya afanye vile ni uvumilivu. Alikuwa anawavumilia. Kwa hiyo ninapata mashaka, na ndio maana nikasema kama ningepata muda, lakini we ni mtu mzima, kasome. Unatakiwa uwe unacheki kila siku jina limo au halimo. Kwa sababu Yesu anasema furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa. Tutajuaje kitabu kiko mbinguni na sisi tuko mahali hapa? Mtandao, Biblia inatoa viashiria. Ukivicheki vile kuna uhusiano wa mambo ambayo yanakufanya usiingie ufalme wa Mungu na jina lako kuwepo kwenye kitabu. Wagalatia anasema matendo ya mwili ndio haya. Anasema watendao mambo kama haya hawataingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ukicheki yale ukaona unatenda, ujue jina kule liko hatarini au limefutwa. Vinginevyo kwa kanuni ya duniani ya ufalme wa Mungu, ingia kwenye tope, uache. Na watu wengi kwa sababu ya kukosa kujua kwamba kuna mashindano, wanachukulia hivi vitu poa sana. Wanazoea, wanajua tu mimi nimeokoka mwaka fulani, mashindano. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10 mstari wa 32 hadi wa 37. Mstari wa 32 hadi wa 37. Kama mmoja amepata, naomba anisomee, anisaidie. Waebrania 10 mstari wa 32 hadi 37.
Tasoma kama ilivyoandikwa Waebrania 10:32-37. Lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlikwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu, pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo. Maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Amen.
Asante sana, asante sana. Unaona mazingira ambayo mwandishi wa Waebrania anatupa. Tulivyoanza, tulivumilia mapingamizi mengi sana.
Lakini cheki tunavyoendelea. Wakati Yesu anakaribia, sisi tunapunguza kasi. Wakati tunakaribia kamba ya ushindi, tunalegea. Anasema zikumbukeni kasi mlioanza nayo. Nilitegemea itaendelea kuzidi kadiri inavyokaribia, lakini kasi inapungua. Sasa anaiona hatari, anaiona hatari kwamba kama mwanzo tulivyokuwa tunaanza tungekuwa namna hiyo, angalau tungekuwa na mwelekeo mzuri, lakini anaona kama spidi ni kama mtu anakata tamaa hivi. Na hii ni kitu cha kuomba. Nakupa kitu kibinafsi, sio cha jumla. Ulivyoanza, ulivyokuwa unashuhudia, ulivyokuwa unamngoja Yesu. Nakumbuka tulikuwa tunapewa mikutano, Yesu anarudi. Mara ya mwisho, sijui kama mnakumbuka Mzee Kulola alipokuwa pale Unga Limited, pale viwanja vya soko la Samunga sasa hivi. Alikuwa anasema yule mzee, ingawa alikuwa kidogo lakini alikuwa na kitu anasema Yesu atakuja. Mwaka ule ambao tulikuwa tunadhani mwaka 2000 Yesu anarudi, mkao tuliokaa. Alafu yule mzee anasema nimemwona Yesu anatokea hapa. Spidi tuliyokuwa nayo mkesha ule wa mwaka 1999 nikawa nafundisha pale kanisani, watu wako na tension, kanisa limejaa, wanangoja dakika Yesu anarudi. Alafu mimi niliposimama utangulizi wangu nikasema, katika siku ambayo nina uhakika Yesu harudi ni leo. Kwa nini? Amesema atakuja siku nisiyodhani. Sasa ulimwengu wote umedhani akija nitabishana naye sana. Nikawatia moyo. Lakini kitu ambacho kinaongelewa, spidi tuliyokuwa nayo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wafilipi 1:27 hadi 30. Kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza. Kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 27 hadi 30. Kama mtu amepata, naomba nisaidie kusoma. Piga mbio kwa saburi, usikatishwe tamaa. Wewe uko kwenye mashindano. Mtu anayeshindana huwa anatenga muda, anaishi tofauti na watu wengine. Haangalii kinachoendelea pembeni, anaangalia mbio. Wafilipi 1:27 hadi 30, kama umefika.
Wafilipi 1:27 hadi 30, nasoma katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkiishindania imani ya Injili. Wala hamuogopi adui zenu katika neno lolote. Kwao hao ni ishara madhubuti ya kupotea, bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu huo utokao kwa Mungu. Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake, mkiwa na mashindano yale yale mliyoyaona kwangu na kusikia kwamba ninayo hata sasa.
Mkiwa na mashindano yale yale, mateso yasibadilishe mwelekeo na spidi. Mateso ni sehemu ya mashindano. Msiogope adui zenu katika jambo lolote. Watu waliookoka, msiogope maadui zenu katika jambo lolote. Muishindanie Injili, muwe na moyo mmoja, muwe na roho moja, tushirikiane, tuonyane, tutiane moyo, tuwe na mwelekeo ule ule. Kuteswa kwetu ni sehemu, si swala la kuwaza sana.
Sio swala la kufikiria sana, sio swala la kujiuliza sana. Ni kitu kinaweza kukuvuta nyuma kidogo unapopita hali ngumu. Unaweza kuangalia tu sababu kwa nini nateseka, lakini kama ni kwa sababu ya mashindano, hauna sababu ya kusita. Na hivi vitu vinawarudisha watu wengi nyuma kidogo. Paulo anaongea dhiki katika Wathesalonike, anasema mnajua kwamba twawekewa hizo, yani hizo dhiki tumewekewa. Kwa nini? Zina kazi. Dhiki ni njia ya kurithi ufalme wa mbinguni. Paulo nafikiri Luka anasema katika Matendo ya Mitume, tumeupaswa kurithi ufalme wa Mungu kwa njia ya kanuni, yani kwa kanuni ya. Ukikwepa kanuni umekwepa matokeo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na watu wengi kinachofanya wakatishwe tamani hizo hali, wanafikiri haya mashindano ni kitu chepesi sana. Wafilipi 4:3. Wafilipi 4:3 anaongeza jambo lingine katika habari ya mashindano. Wafilipi 4 mstari wa 3. Ukipata mmoja soma, napenda ushirikiano.
Tasoma kama ilivyoandikwa Wafilipi 4 mstari wa 3. Naam, nataka na wewe pia mdoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana waliishindania Injili pamoja nami na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima.
Hawa jamaa Paulo anachoongea kuna kitu hatupi kabisa, lakini anasema walioishindania. Okay, saa hizi kwa nini anasema wasaidie? Kama majina yao yako kwenye kitabu cha mbinguni cha uzima na waliishindania imani, kwa nini Paulo anasema uwasaidie? Kuna namna wanaanza kwenda nje ya mashindano. Kuna namna wanaanza kuhatarisha majina yao kuwepo kitabuni. Kwa hiyo wapewe msaada hawa wamama. Nani atawapa msaada? Timu, ndugu. Anasema wasaidiwe, walifanya vizuri sana huko nyuma, ushuhuda wao bado unafanya kazi katikati ya kanisa, lakini kuna kitu kinatokea kati yao, naona hatari, mashindano wameacha. Sababu huenda wamekata tamaa, hasemi sana, lakini kama wanataka kusaidiwa lazima ujue kuna katatizo fulani ambacho kanahatarisha huo ushuhuda wao. Mimi sina hakika wewe hali yako ikoje, na sasa hivi hatuangaliani sana, hatupeani misaada sana. Na Yesu ndo huyo. Yesu ndo huyo yuko malangoni. Yesu ndo huyo yuko malangoni. Kwenye sura ya pili mstari wa pili ya kitabu cha kwanza cha Wathesalonike, kuna maneno haya. Sura ya pili mstari wa pili wa kitabu cha Wathesalonike wa kwanza. Lakini tukiisha kuteswa kwanza na kutendwa jeuri, kama mjuavyo katika Filipi, twalithubutu katika Mungu kuinena injili ya Mungu kwenu kwa kuishindania sana. Tukiisha kuteswa kwanza, ambacho ni kidalili ambacho kingeweza kuwadhoofisha wasiendelee kushuhudia, lakini kwamba mateso yalikuwepo hayakuwatoa kwenye kazi, kwenye mashindano. Ni ndicho Paulo anataka kutuambia hapa. Mateso sio sababu ya kukutoa kwenye track, na wala sio kitu cha kupoteza kubadili agenda za maombi.
Kwa sababu watu wengine mazingira yanawabadilishia agenda za maombi ambazo Roho Mtakatifu amewapa. Unamkumbuka zamani Daniel alipoona tangazo au sheria iliyowekwa na mfalme kwamba hakuna kuomba kwa Mungu mwingine, alafu yeye anasema akafungua madirisha akaomba kama siku zote. Kitu ambacho mimi huenda ningebadilisha agenda. Kwa nini? Naona mazingira, kwa hiyo ningeanza kubeba mazingira. Bwana wamesema sio Daniel. Yuko kwenye mashindano yale yale. Anasema tulipokwisha kuteswa hatukubadilisha, tuliendelea na Injili, tuliishindania. Maanake walikuwa wanapingwa, lakini wakasema hata kama kwa mateso tumepewa kushuhudia, tumepewa kusema, tusibadilishe. Sina hakika sana kama leo kuna watu ambao wana ule mwako wa zamani, yani ukikutana na huyu Bwana asifiwe, unamjua Yesu, ni kama kasi imepungua hivi. Sana sana vitu tunavyosema Bwana amenibariki, Bwana amefanya hivi, Bwana umekutana na mtu. Nakumbuka mwaka fulani nilikuwa kwenye chuo cha Biblia, moto unawaka namna hii huko moyoni, tuko vijana. Sasa tumetoka kwa mapumziko, tunaenda mahali kunywa chai. Kulikuwa na njia ya wenyeji inakatiza hivi, mara naona baba fulani anakatiza, alafu rafiki yangu yuko karibu pale, alafu nikapiga kelele, Christopher, mpe huyo mzee Injili. Alafu yule jamaa akasema, mzee umeokoka? Yule mzee asema, nipe kwanza alichosema mwenzako. Sasa yule jamaa kudadazua mpaka aelewe nilichosema. Lakini okay, moto ulikuwa unawaka hivyo. Hatutaki mtu yeyote apite bila kushare. Sina hakika kama unaweka rekodi kuanzia Januari mpaka sasa hivi umeshuhudia watu wangapi na matokeo yamekuwaje. Napenda hii mtumishi huyu, mateso hayakuwabadilishia mashindano ya kushuhudia Injili. Jambo la pili, usiache kazi ya Mungu. Nimekwambia usiache mashindano, lakini hapa nakwambia usiache kazi ya Mungu. Mashindano ni swala lingine. Nataka kuwa kwenye position ambayo Mungu anataka. Lakini hii ni wajibu. Na nisikilize, wajibu huwa hauna udhuru. Sifa ya wajibu haina udhuru. Yaani huwezi kupiga simu kazini, oh, mtoto wangu leo, watoto wangu leo hawana uji, kwa hiyo sitakuja. No, no, no. Kuwapa watoto uji ni wajibu na kwenda kazini ni wajibu. Swala unatakiwa utimize nyajibu zote kwa mpangilio. Vinginevyo kaombe ruhusa upande mwingine. Lakini huwezi kuacha alafu baadaye ukatoe taarifa kwa bosi, oh, jana watoto walikuwa hawana chakula kwa hiyo siku. Wajibu hauna udhuru. Na Yesu atakuja kutuuliza hilo. Na ndio maana katika kitabu cha Luka, cha Mathayo Mtakatifu sura ya 24 mstari wa 45 na wa 47. Naomba hii mwingine asome. Mathayo Mtakatifu sura ya 24. Kuna maneno pale nataka uyaangalie. Yanatugawa katika makundi mawili. Mathayo 24 mstari wa 45 hadi 47.
Mathayo 24:45 hadi 47. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amin nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote.
Angalia hiyo mtu wa kwanza huyo ambaye Yesu anataka akija, haijalishi alikuwa na changamoto gani, Alikutana na mateso na vita na nini. Yeye anaangalia kitu kimoja, atakukuta unawapa watu wake chakula kwa wakati wake. Hamna udhuru kwamba Bwana nilikuwa no, atakukuta. Asipokukuta katika hali hiyo ni hatari sana. Sasa akikuta katika hali hiyo, angalia zawadi utakayoipata, angalia nafasi utakayopewa kwenye ufalme. Kuna watu wananyamaza kuomba, hawataki kwenda kwenye timu, wamenikwaza. Kukwazwa, unaacha wajibu. Kwanza ukiona mtu unabeba makwazo ni mtoto. Wana amani nyingi waijuao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Sio kwamba makwazo yameondoka, ni utu uzima. Wananikwaza, mimi najua hii ni mazingira yanataka kunitoa kwenye kazi, napuuza makwazo, naendelea na kazi, kwa sababu Bwana akija akinikuta nimenuna. Ninyi wenyewe mnajua watu waliookoka wataachwa na lifti wengi tu. Nini kinawaacha wakati wamempokea Yesu, wamefanya mambo makubwa? Anakukuta kwenye mazingira ya kuwajibika kwa kile alichokutuma. Lakini anazungumza mambo muhimu, sio tu kufanya kazi kwa uvumilivu na akili. Sio tu bora liende, kwa uvumilivu na akili. Sasa tungekuwa na muda kucheki uvumilivu, kucheki akili. Kwa nini zihusishwe na kazi? Sio bora umeamka tu. Tumia akili, vumilia. Yesu anakuja. Lakini angalia sura ya 24 mstari wa 48 hadi 51, watakaofeli wameokoka wote, tuko hivi. Sasa sehemu ya pili ambayo itakuwa ni ya hatari, 24, 48, 51. Tafadhali mwingine kama anaweza kusoma Mathayo 24, 48 hadi 51. Aha.
Anasoma kama ilivyoandikwa. Lakini mtumwa yule ambaye akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyoijua. Atamkata vipande viwili na kumweka fungu lake pamoja na wanafiki, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Okay. Hao watu wawili wote wako kwenye NLC. Wote wawili. Jana nilikuongelesha kwamba Yesu anapoongea wanawali 10, anaongea kundi la watu waliookoka. Alafu anasema nusu yenu wataingia, nusu yenu hawataingia. Alafu sisi tunaona ni maneno, ni mfano tu, nusu yenu. Sasa hapa tayari mmoja kapata kibali, namna alivyokutwa, hajakata tamaa, mazingira ni yale yale, mateso ni yale yale, dunia ni ile ile, changamoto ni zile zile, kadumu katika kazi. Mmoja akasema Yesu tangu babu zetu wanasema atarudi upesi, hata hajatokea, hakuna kitu kama hicho. Anaanza kuishi anavyotaka, halafu Yesu anarudi. Cheki adhabu. Na kinachosikitisha sana, alikuwa mwenzetu, alikuwa anashuhudia na matokeo mengine yapo na mazao mengine alizaa yapo, lakini hapo mbele kaacha kazi. Kwa nini? Amechelewa, kakata tamaa. Alafu Yesu anarudi. Cheki matokeo. Na tunaweza tukafikiri ni jambo jepesi, lakini itakuwa fadhaa kwetu. Jana nilikwambia itakuwaje, itakuwa. Yesu anasema fulani karibu, fulani karibu, fulani karibu. Alafu ndule anakataliwa. Alafu mnamuona, nilikuwa katikati yenu, nina matokeo ambayo yameingia katika uzima wa milele. Alafu Yesu anasema no, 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 namna nilivyokukuta sio namna ulivyoanza.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi ni vitu vya msingi kibinafsi, sio vya jumla. Sina hakika kama huwa mnajifunza kwa yule nabii Ana mjane, sura ya 2 ya Luka mstari wa 37. Jana nilikusomea kidogo, lakini tujifunze namna hii. Huyu mama kitu anachotushuhudia. Hao wenzetu nao walikuwa na mngoja Yesu kwa wakati ule, hawajapewa taarifa kwamba anakuja lini, anakuja lini. Cheki changamoto aliyokutana nayo nabii Ana. Mume amekufa wakati ana umri wa miaka 7 tu katika ndoa, bado ni kijana, anahitaji Mungu. Sasa soma mstari wa 37. Hebu ngoja niusome. Sijui kama huwa mwenzangu unatafakari vipi. Luka sura ya 2. Luka sura ya 2. Huyu mama atufundishe kitu, tunoti kitu, maarifa fulani yako hapa, yako hapa, yako hapa. Sura ya 2 mstari ya Luka sura ya 2 mstari wa 37. Kuna vitu pale nataka ukione pale cha kuhusu huyu mama. Anasema hivi, naye ni mjane wa miaka 84. Sasa angalia, haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Haondoki katika hekalu ila huabudu saa ngapi? Usiku na mchana na kuomba. Anaomba nini? Nikakwambia bila shaka alipewa mzigo wa kuwaombea Yusufu na Mariamu ambao hawajui. Okay, aliomba miaka mingapi? 84. Kama alikuwa mjane wa miaka 84, maanake umri wake jumlisha 7 ya ndoa, labda na ya kuzaliwa, kwa sababu hatujui aliolewa akiwa na miaka mingapi, lakini ile aliyobeba jukumu ni miaka 84. Haondoki, habadilishi, hayumbi. Halafu Biblia inasema Yesu alipoingizwa hekaluni, sijui alikuwa chumba chake, mwenzake akawahi, akasema mzee Simeon aliyosema, asema alipomaliza mzee huyu mama naye akatokea, ana taarifa zote juu ya yule mtoto. Halafu anawataarifu watu, nimeomba miaka 84 kwa ajili ya hiki nikiona. Kuna watu mnazimia, umeomba miaka 3, wengine wiki 2, nimeomba sana. Wenzako wameomba bila kuyumba miaka 84. Agenda moja, Bwana washike wale vijana wasije wakatoa mimba. Halafu huwajui, hujawahi waona, watakuja lini hujui. Unaomba mwaka wa kwanza, Roho Mtakatifu ananiambia endelea kuomba. Mwaka wa pili mpaka 80, endelea kuomba. Na hiki ni kitu ambacho Roho Mtakatifu ana kiu nacho katikati ya jumuiya hii ya NLC. Tunaenda tunaachia, tunaenda tunaachia, tunaenda tunaachia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unahitaji kubeba wajibu wako binafsi, kwa sababu utakuja kuulizwa binafsi. Tutatoa taarifa ya kazi. Sina hakika huwa unajua kuna hukumu ya wale watakaoshinda kuingia uzimani, kazi zao zitapimwa. Yaani wakati wa siri za wanadamu kuhukumiwa unapona. Sijui kama mnajua hukumu za siku za mwisho ni ngapi. Siri za wanadamu zitakapo unapona. Watakaobaguliwa kondoo na mbuzi na wenye matendo mabaya na mema unapona. Watakaohukumiwa wenye maneno yasiyo maana unapona. Watakaofanya hivi unapona. Halafu wale wameenda kule watu, halafu unakuja kupimwa kazi.
Wengine kazi zao zitateketea, ila wao wataokolewa kama kwa moto. Fikiria unaingia mbinguni halafu huna matunda, utaendelea kuwa na fedheha ya aibu ya kutokumletea Yesu matunda milele. Ngoja niseme kitu cha mwisho. Usiiache imani. Usiiache imani. Usiiache imani. Usiiache imani. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema hivi unasikia utungu wa Roho Mtakatifu, hali anayokuona nayo, kama angerudi jana au asubuhi, halafu hajakuandaa namna hii, ulikuwa katika hatari ya kuacha kazi yote inakuwa hasara. Sijui kama mnafahamu Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza anasema Roho anena waziwazi, sio mafumbo tena, waziwazi kwamba katika siku za mwisho wengi wengi watajitenga na imani. Wengi. Ukumbuke sasa hapo haongei wapagani, maanake hawa watu walikuwa wameokoka, ila wanaacha wokovu kutokana na changamoto. Vinginevyo asingesema wanajitenga na imani ambayo wamekuwa nayo lini? Waliokoka. Na kinachowatoa kwenye imani nini? Mafundisho ya mashetani. Na usifikiri mafundisho ya mashetani wanasoma Biblia, wanasoma Biblia hii, wanaimba nyimbo hizi hizi. Huwa halafu angalia, sio wengi wengi, wanabaki wachache. Okay, tukijihesabu hapa alafu tuchukue wengi wamejitenga na imani, wachache. Sasa tukitazamana sura namna hii, nani amejitenga? Maana fellowship unakuja, kwenye jumuiya unakuja, changizo na sadaka unatoa, kushuhudia unashuhudia, inawezekana na mapepo yanatoka. Kwa sababu ni kanuni za ufalme wa Mungu duniani. Ila kwa ile imani umeenda kando. Na sasa kwa sababu imani ni kitu cha software, tunatazamana tu kwa nje, tunalosema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, unaendeleaje mpendwa? Kumbe ki software umehama siku nyingi. Yesu alifundisha hilo katika Injili kwamba watu wanaweza kupotea kisoftware. Mafarisayo hawaamini ufufuo, wanakuja wanaongea kuna ufufuo, kuna ufufuo, wakamtega Yesu. Mtu mmoja alioa alafu akafa, mdogo wake akarisi mpaka wote saba. Sasa kama unasema kuna ufufuo, mbinguni atakuwa mke wa. Yaani kuna watu akili zao wanataka waoe duniani mpaka mbinguni. Wapo. Alafu Yesu akacheki hiyo hoja akasema mwapotea sana. Yaani anaongea watu wanapotea alafu wapo. Umepotea wapi? Kisoftware. Upo kwenye timu lakini umepotea. Ni ngumu sana kwenda kutangaza redioni kuna mwenzetu kapotea. Huwezi, maanake kwa umbo yupo. Unaweza ukawa na mkeo unafikiri unaye, kumbe kapotea siku nyingi, ila anakupikia ugali. Ungeangalia rohoni. Yesu anasema ulishapotea. Mume ulishapoteza, watoto ulishapoteza. Wamejitenga na imani. Ukienda kucheki sababu, changamoto, ndoa, uchumi, mahusiano na wapendwa yamekukatisha tamaa, mateso, dhiki. Unayo sababu na ni ya ukweli kabisa. Na Hii ni kitu cha kumlilia Mungu sana, kibinafsi na kijumla. Ndio maana pale anasema mwe na moyo mmoja, mwe msaidiane, huenda tutapunguza idadi ya wengi wanaoacha imani. Sasa kama Roho Mtakatifu anaona wengi wameacha, alafu anakuja, alafu kwa sababu ni swala la kimtandao, tunaona wewe ndio umesimama, tunaona wewe ndio wa mfano. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tuangalie haya mazingira machache, alafu tutaenda kuomba kwa sababu leo siku ya mwisho. Usiache imani. Nimekuonyesha Timotheo wa kwanza 4:1 inayotuonyesha hatari kubwa sana. Yaani kuanzia jana hatuongei wale watu ambao hawamwamini Yesu, tunaongelea sisi. Yesu anasema naona hatari kwa watu waliookoka. Ukitaka kuamini hivyo, kaangalie Yohana sura ya 8 kuanzia mstari wa 31, Yesu alivyowaambia wale Wayahudi wanaomwamini, alafu kitu kilichoibuka ndani yao, yaani Wayahudi waliomwamini, anasema ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa huru kweli kweli. Hakujua kwamba ndani walikuwa hawajawa sawa, vitu walivyomrushia akajua ni wa shetani, sio wa Mungu. Asema kazi za baba yenu. Imekuwaje wameokoka alafu wanafanya kazi za ibilisi? Hiyo ipo, unakatishwa tamaa na mazingira. Tazama, walitaka kumpiga mpaka mawe, hawakukubali tena. Lakini huku nje walikuwa ni Wayahudi waliomwamini, Wayahudi waliookoka. Lakini alipoanza kuchimba vitu vya ndani namna hii, wakasema no, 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 no. Luka sura ya 18 mstari wa 8, mwingine anisomee. Luka sura ya 18 mstari wa 8. Kinachomfadhaisha Yesu atakaporudi, shida anayopata ndani, anakuja kweli, ila mazingira anayokuta inamfadhaisha. Akatupa message ili tujitahidi asikute mazingira kama hayo. Hebu cheki lile swali, mstari wa 8 unasemaje? Luka sura ya 18.
Luka sura ya 18 mstari wa 8, naenda kusoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Nawaambia, atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Asante mtumishi. Hivi Yesu anauliza nini? Kwenye timu hii anaweza kupata mashaka kama haya? Kwa maana nyingine atawakuta waliookoka anapokuja. Yesu anatutazama changamoto zinazoendelea duniani, upinzani unaoendelea duniani, vita vinavyoendelea duniani juu ya watu wake. Mahali pengine akasema kama siku zisingefupizwa hata wateule. Sasa cheki anachopata shida. Akija kwenye NLC atawakuta wapo, lakini hawapo. Sasa ukiona mkuu wetu anapata hiyo hali, anategemea sisi kutengeneza mazingira, kujiandaa angalau asitoke na hasara. Maana kama kule akasema wengi watajitenga, hapa najiuliza ataiona imani? Maana akikuta uko kwenye imani ni neema inakutosha kwenda naye. Akikukuta umeshaiacha imani unabaki.
Sasa kule kasema wengi, halafu hapa anaweka ulizo, ataiona? Maana katika kumngoja Yesu, kitu cha kulinda kwa gharama yoyote ni imani. Na mnajua imani ni nini? Imani ndio inafanya vile vitu vya kitaaluma sana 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 tunavyovisemaga walokole viwe na mantiki. Ninaye Yesu nilimpokea mwaka fulani, yule naye ninaye Yesu nilimpokea mwaka fulani, yule naye na wengine na wengine na wengine. Jiulize swali la kitaaluma, Yesu ni mmoja, kivipi anaweza kuwa kwa yule na yule? Sio tuongee, ni swala la kitaaluma. Ninaye Yesu, okay, tunashuhudiana hapa, nilimpokea, ni tukianza kurudi nyumbani, halafu kuwe na mjinga mmoja anatusikiliza hapa, tumesema Yesu yuko ndani, Yesu yuko ndani yetu, Yesu yuko ndani yetu. Halafu kuwe na mjinga mmoja anatusikiliza, anatufuatilia. Tukifika pale, jamani, tukae tayari, Yesu yuko karibu kurudi. Ni yupi mliyesema yuko na ninyi na yupi mnayemngoja? Haya ni masuala ya kitaaluma. Lazima uwe na elimu, uwe na akili. Imani ndio ikuconnect kwamba unaposema Yesu yuko ndani, maana yake kimfumo unasema hivi na hivi. Na ndio maana Paulo anasema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Ni swala la chip inayeni connect na yule ninayemngoja. Ukibadilisha chip hakuna connection, hakukuti, hakuoni. Ndicho kilichotokea kwenye bustani ya Edeni. Mungu asiyefichwa na kitu chochote. Adamu na Hawa walipobadilisha chip, Mungu anakuja, Adamu, Adamu, uko wapi? Sio kwamba alikuwa hawaoni, chip haifanyi kazi. Sasa ndo hiyo anajiuliza, ninapoenda ninakuta wana chip na wakuta nayo. Na mahali pengine anasema kwa hili tunajua kwamba Kristo yuko ndani, ni huyo Roho Mtakatifu. Kwa kweli yeye mwenyewe yuko mbinguni, lakini kimtandao Roho Mtakatifu ndo anatuwakilisha. Tunaposema Yesu yuko ndani, na maana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ili awepo ndani, nichunge mahusiano yangu ya Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu, na niwe na imani. Hivyo vitu ni vitu vya kuchunga sana wakati Yesu anarudi. Ningeweza kukuonyesha na vitu vingine. Anasema ulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, mimi hukaa ndani yake na yeye hukaa ndani yangu. Sasa the way unavyokula chakula cha Bwana, na naamini mnapata mafundisho hayo. Matendo ya Mitume 7:57-60, usisome nukuu, nitaongea tu. Matendo ya Mitume 7:57-60. Angalia mtumishi wa Mungu Stefano, mazingira aliyokutana nayo na kitu ambacho alikuwa anakifanya. Stefano mtu wa ajabu sana. Mazingira yale hayakumbadilishia imani wala kuacha kazi aliyotumwa. Yaani yule alikuwa kijana. Mimi huwa natafakari kwa mazingira yale, kama kijana si angeweza tu kukimbia mbio hata wamtupie mawe mawili matatu apotelee vichakani, lakini hakukimbia. Katikati ya mawe na kitu anachokifanya haviendani kabisa. Mawe yanamfurikia, alafu yeye anaona fursa ya kuomba, na hakuomba maombi ya malalamiko. Hakulalamika, alisema Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Mimi na wewe tukipata mazingira hayo, tutaendelea kubaki kwenye imani, tutaendelea kubaki na kazi bila kuyumba, tutaendelea kukaza macho yetu mbinguni au tutaangalia mawe? Halafu Yesu anarudi. Na Inatusumbua sana wapendwa, inatusumbua sana. Unakuta mtu masaa kadhaa anaongea changamoto anazopitia. Fikiria hasara ya huo muda, ungeweza kufanya jambo la hata kuomba tu. Unatumia masuala kadhaa kuwaza usumbufu unaopewa na wanaokuzunguka masaa kadhaa. Eti unakuja mpaka fellowship unashuhudia. Mwenzenu ninapita sana, mniombee. Sasa si ndio sawa kupita, si ndio sawa? Yaani tuache agenda za muhimu, tuombee mapito. Sasa si ndio sawa? Hatuko katika hali nzuri sana wapendwa. Kama Roho Mtakatifu anatuambia hivi vitu tangu juzi kwamba wengi wenu, wengi wenu, wengi wenu. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja, sina hakika huwa unakitazamaje wewe, ambacho ni picha nzuri sana ya kuangalia tunapopita kwenye changamoto mbalimbali, alafu tunatakiwa tusiyumbe, tunatakiwa tusipoteze imani. Ngoja nikupe kitu cha mtumishi mmoja, uone, sijui kama huwa unaonaje, sijui kama huwa unaonaje mwenzangu. Kitufundishe, kitatupa maandalizi fulani, kitatupa maandalizi fulani. Ngoja nieleze kwanza, alafu nitakuonyesha mstari. Ayubu, nikimtaja watu wengi tunamfahamu sana. Na katika Biblia sijui kama unafahamu, kitabu cha kwanza kuandikwa katika vitabu vya Biblia ni kitabu cha Ayubu, sio Mwanzo. Kitabu kilichotangulia kuandikwa kuliko vyote ni kitabu cha Ayubu. Na Ayubu ni karibu waliishi majira mamoja na Ibrahim. Lakini kwenye kuandikwa kitabu cha kwanza kuliko vyote ni kitabu cha Ayubu. Kwa kimebeba vitu vikubwa sana vya msingi vya watu wa zamani. Ayubu, mnajua mapito yake. Siwezi kusema kwa nini Mungu alimruhusu vile. Mungu alitaka aondoe shaka shaka za shetani kuhusu uhusiano wake na Ayubu. Kwa sababu shetani alikuwa anatilia mashaka uhusiano wa Ayubu na Mungu. Anafikiri Ayubu anamwamini Mungu kwa sababu ana mali, kwa sababu ana watoto, kwa sababu ana afya nzuri. Mungu anasema no, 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 hizo shaka haziko, nenda kajaribu. Kwa hiyo yani mapito yote yale sio kwamba Mungu ampendi, anataka shaka shaka za shetani juu ya uhusiano wa Ayubu na nani, shetani ajue kwamba si mali, sio watoto, sio afya, sio cheo. Mimi nahusiana na Mungu, hata utoe vitu vyote hivyo nabaki pale pale. Haleluya, haleluya. Usiegemee mahali Bwana kwa sababu una gari, kwa sababu umekula, kwa sababu ondoa vyote, bado nitabaki na Mungu. Ndio Mungu alitaka kifanyike hicho. Hapendi bidhaa ambayo shetani anaitilia mashaka. No, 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 no. Huyu jamaa huwa namwangalia na tafakari, namwambiaga Mungu, anasema Mungu, eti angalia kifupi tu, angalia anafanya nini? Mali zote zinakufa. Halafu wajumbe sijui walikuwa watatu wanamletea taarifa mbaya. Mjumbe wa kwanza anakuja, nilikuwa nachunga, sijui imetokea tokea nini, mali zote zimekufa. Mimi wanaambia Mungu, ningemsikiliza mjumbe wa kwanza, pressure ingeenda juu. Wa pili huenda nisingemaliza, watatu asingenikuta. Mimi sijui, tuwe tunasema kweli mbele za Mungu. Maana tuko hapa Bwana Bwana, vitoke sasa. Kwa sababu tunafiwa na mtu mmoja, watu tunapepelea watu wengine, tunabeba. Wangekuwa wote. Ungeweza kusema jina La Bwana libarikiwe. Si mtu wa kawaida huyu, anaelewa yuko na nani. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Asingenikuta, lakini Ayubu anasikiliza hili, akasikiliza la pili, akasikiliza la tatu, la nne akapigwa na majipu, kansa ya mwili, majipu mwili mzima. Ya la tano, wana fellowship wenzake wapendwa wote wanamsuta kwamba umefanya dhambi, umefanya dhambi. Mimi naambia watu mkisoma kitabu cha Ayubu, mistari mingine mnapotafakari mwe mnaelewa kilichoandikwa. Soma chote, usikurupuke tu. Kuna mstari tunasemaga mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yanakuja. Kasome comment ya Mungu mwisho wa kitabu. Anawaambiaje? Yale maneno alisema Elifazi. Mungu anawaambia nendeni mkatoe sadaka kwa Ayubu, maanake mlioyasema juu yangu sio sawa. Hakusema sio kweli, sio sawa. Na Elifazi ndio aliyesema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema anakujia. Okay, Ayubu, haya mambo wanamsuta Ayubu kwamba kama ungemjua Mungu sana haya yasingekuja. Ayubu anasema no, no, no. Kwa Bwana tunaweza tukapata mabaya na mema. Kuna mahali mmekwama, lakini wao wanasema mjue sana Mungu ndivyo mema yatakavyokujia, siji na amani. Halafu wanamuona Ayubu, no, hajamjua. Okay, kama ni hivyo, ina maana Yesu hakumjua Mungu. Ina maana Yusufu hakumjua Mungu. Ina maana Paulo na Sila hawakumjua Mungu. Ina maana Stefano hawakumjua Mungu. Kwa nini mabaya yaliwajia? Kwa hiyo Mungu anasema mlioyasema yana ukweli, lakini sio sawa. Sasa akiwa katika hali hiyo, majipu, mke anamsuta, halafu yule bwana alikuwa na ndugu, huwa nashangaa, alikuwa na ndugu hawatajwi kabisa. Alipofanikiwa, alipogeuzwa kuwa kama dhahabu, Biblia mwisho anasema ndugu zake wakaja. Ingekuwa mimi. Unajua tu tunasema kweli, ingekuwa mimi mlikuwa. Alafu tena wanakuja na zawadi. Angalia mstari wa 12 sura ya 10 ya Ayubu, kitu ambacho nataka ukinoti kama kitakusaidia. Cha ajabu sana, sijui kama mwenzangu huwa unasoma unapitia katika hali hiyo. Angalia Ayubu anachomwambia Mungu, mstari wa 12, anamwambia Mungu hivi, umenijazi uhai na upendeleo. Hivi amependelewa? Watumishi wa Mungu, hapo kuna upendeleo wa Mungu? Darasa linapoa. Hajapona majipu, rafiki zake wanamsuta, ndugu zake hawapo, watoto wote wamekufa, mke anamsuta, mali zote. Biblia inasema mpaka wafanyakazi wakawa wanamsuta. Alafu anapoanza kuongea na Mungu anamwambia maneno, umenijazi uhai na upendeleo, na maangalizi yako yameilinda roho yangu. Check your standard. Na ni bidhaa adimu ambazo Yesu anataka arudi, akirudi anakuta akili fresh za namna hiyo, haziyumbishwi. Umenijaza uhai na upendeleo. Fikiria Mungu anajisikia. We mpaka hapo huna majibu, hujapishana na wawili tu wamekwambia shenzi, wala huoni upendeleo. Shenzi hizi mbili zimeshakutoa. Cheki unachosema, cheki unachowaza, cheki unavyokata tamaa, cheki ambavyo unaacha huduma. Shenzi mbili, shenzi mbili. Sio Ayubu. Na ndio maana baadaye akapewa kustawi. Ana haki ya kupewa kustawi kwa sababu akili zake na zangu ziko tofauti kabisa. Vinginevyo ingekuwa wengine, Mungu angewakuta kwa waganga wa kienyeji. Shasema Yesu hawezi. Kwa hali aliyopitia Ayubu, ingekuwa wengine, Mungu angewakuta kwa waganga wa kienyeji wanajiuliza, au wamehama timu. Mimi sina hakika kama mnapata hiyo changamoto. Wanahama. Hapa hamna roho, hapa hamna nini. Sio Ayubu. Anaona upendeleo katika mazingira ambayo yanakana kabisa uwepo wa Mungu. Unaweza kuona kabisa sasa hapa Mungu hayupo. Ayubu anasema no, no, no. Namjua amenipa uhai. Maanake anashangaa kwa kansa hii, kwa presha hii, kwa nini sifi? Kwa kusutwa huku, kwa nini sifi? Lazima ameshikilia uhai wangu. Nataka tuimbe tukiwa tumekaa kwanza beti la mwisho la wimbo wa Yesu kwetu ni rafiki. Je, unayo ujapo dharau wa wapenda dunia kwambata mikononi Ni kama Ayubu anaona amebebwa kwenye mikono fulani, si mimi ningekuwa nimetoka, nimebebwa. Kwa hiyo ile hali anaikiri kwa Mungu. Kwa nini unazimia? Kwa nini unatoka kwenye imani? Ni dharau? Ni kurushwa? Hauoni mikono ya Mungu inayokubeba ili utende yako, ili ulinde imani, ili umwone Mungu katika mazingira ambayo yanakana Mungu. Kinachokufanya uzimie nini? Simama kwa miguu yako tunapoimba hiyo beti tena, ili tuombe. Tuimbe hiyo beti tena, utafakari mwimbaji huyu anachokiona kwa Mungu. Ikiwezekana basi tuimbe wimbo wote, alafu tutasisitiza hiyo beti ya mwisho. Beti ya mwisho tuimbe mara mbili.
Kweli ni kwamba nguvu zetu zimepungua. Umetuona katika semina hii kwamba hatuwezi kuendelea, na sababu zinazotufanya tusiendelee, e Bwana, dharau tunazodharauliwa, e Bwana, tunarushwa na adha na mateso mbalimbali. E Mungu, ninaomba utusikie, utusikie, kwa sababu tunakoelekea sio kuzuri. Nguvu zikiisha, mashindano yako mbele yetu, kazi iko mbele yetu, imani tunatakiwa tuilinde, nguvu zimepungua. E Baba, ninaiona hatari, nami mtumishi wako ninakuomba kwa ajili ya watumishi wako hawa walivyoanza. E Bwana, ushuhuda wao ni mkubwa sana, wameshindana na magumu na adha nyingi. E Bwana, walipitia mateso ambayo ilikuwa sio kawaida wavuke mpaka leo. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na nguvu, walikuwa na nguvu, lakini nguvu, e Bwana, zinashuka chini kama mshale wa mafuta ya gari unaendelea kuteremka, na safari bado ni ndefu, na kungoja tunatakiwa tungoje. E Bwana, ninaomba rehema, ninaomba rehema, wasiangalie dharau, wasiangalie kurushwa, wasiangalie mapingamizi yanayowapata. E Bwana, waangalie muda wa wewe kuja, e Bwana, waangalie muda wa wewe kurudi, e Bwana, ili ujapo, e Bwana, utukute tuko kazini, utukute tuko kwenye imani, utukute Bwana tunapiga mbio kwa saburi kwenye mashindano yaliyowekwa mbele yetu, kwa sababu ulitutangazia ushindi kabla ya kushinda. Ulisema watawashinda hata wakipigana na ninyi, lakini sisi tumeogopa mashindano, tumeogopa ngumi za adui, tumeogopa vita, e Bwana, badala ya kuangalia ule ushindi, badala ya kuangalia ule ushindi. Nami naomba e Bwana utuhuishe, utuhuishe tena e Bwana, utulete katika nafasi yetu e Bwana, uturudishe katika imani, uturudishe katika kazi e Bwana. Mateso ni kitu tu cha kutuongezea spidi. Naomba damu yako Bwana itusaidie na kunena mema juu yetu, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen.